Jeshi la Israel limesema leo kuwa takriban Wapalestina 700,000 wametorokea eneo la kusini mwa Gaza. Viongozi wa mataifa ya Kiarabu wamelaani mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza. Na maelfu ya waandamanaji wanaounga mkono Palestina leo wameandamana mjini London nchini Uingereza na miji mingine kote duniani. Habari kamili. Islamabad. Jeshi la Israel limesema leo kuwa takriban Wapalestina 700,000 wametorokea eneo la kusini mwa Gaza baada ya wito kutolewa kwa raia walioko katika eneo la kaskazini la ukanda huo kuondoka kutoka eneo hilo. Katika taarifa kupitia televisheni, msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari amesema raia waliobaki katika mji wa Gaza City na maeneo ya kaskazini ya ukanda huo wanapaswa kuhamia maeneo ya kusini ya hifadhi ya Wadi katika ukanda huo kwa usalama wao wenyewe. Hagari ameonya kuwa Israeli itaongeza mashambulizi yake katika ngome za kundi la Hamas na taasisi za serikali katika eneo la kaskazini, na mashambulizi hayo yanaweza kuwa tishio kwa vikosi vya ardhini katika hatua zijazo za vita hivyo. Ni wiki mbili sasa tangu kundi la Hamas lilipofanya mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya Israel na kusababisha vifo vya mamia ya watu. Tangu wakati huo, mashambulizi ya kisasi kutoka Israel kuelekea ukanda wa Gaza yamesababisha hofu ya janga la kibinadamu na ongezeko la mvutano wa kikanda. Cairo. Viongozi wa mataifa ya Kiarabu katika mkutano wa kimataifa ulioitishwa na Misri kujadili njia za kumaliza vita kati ya Israel na kundi la Hamas wamelaani mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza, wakati mataifa ya Ulaya yakisema raia wanapaswa kulindwa. Lakini kutokuwepo kwa maafisa wakuu wa Israel na Marekani katika mkutano huo kumedhoofisha matarajio yoyote ya kusitisha vita hivyo vinavyozidi kuongezeka. Viongozi hao na mawaziri wa mambo ya nje wamekutana wakati ambapo mzozo huo ambao sasa umedumu kwa muda wa wiki mbili unazidi makali na kuzidisha mashaka kuzuka janga kubwa la kibinadamu ndani ya ukanda wa Gaza ambao ni makazi ya takriban watu milioni 2.3. Mataifa hayo ya Kiarabu yamesema kuwa sasa ni wakati wa kuanzisha juhudi za kumaliza mvutano wa miongo mingi kati ya Israel na Palestina ambao uligeuka kuwa vita mnamo Oktoba 7 wakati kundi la Hamas lililoorodheshwa na mataifa kadhaa ya Magharibi kuwa la kigaidi lilipofanya mashambulizi katika ardhi ya Israel na kusababisha mashambulizi ya kisasi kutoka kwa taifa hilo.